Ukiona nachofanya kama hakikuvutii, pita tu pembeni usiangalie. Nafanya kile nachojisikia mimi kufanya. Kwa hiyo wewe hapo unavyotaka sivyo navyotaka mimi. Unavyoona sivyo navyoona. Unavyoviona vizuri kwako sivyo navyoviona mimi vizuri. Japokuwa sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanielewa baadaye au sasa hivi usinielewe vyovyote vile. Kwa hiyo kama unanielewa unaweza ukaangalia nachokiongea nachokimaanisha. Kama hunielewi kabisa unaweza ukapita tu. Sio kuanza kuniwaza kwamba huyu bwana anafanya nini huku, anafundisha nini, mbona hatumuelewi. Yaani kama ukisema hatumuelewi, wewe ndio huelewi. Usiongeze jumuiya kwamba hatumuelewi. Sema mimi simuelewi huyu mtu. Kama hunielewi, yaani hutakiwi unifuatilie. Wako wachache ambao watakao nielewa. Na nafanya hivi kwa sababu ya mapenzi yangu mwenyewe ndio kitu ambacho kinanisukuma kufanya. Siwezi kuacha kufanya kwa kukuogopa wewe eti kwamba naogopa sijui utanionaje, hapana. Yaani wewe ukishaona kama ukiona kama mimi nakosea, ukiona naongea ujinga, ukiona huyu bwana sijui anamkufuru Mungu, ukiona huyu bwana anajifanya anajua sana maisha, wewe ndio wewe unajua hivyo. Ila mimi nafanya kile ninachopenda kutoka ndani ya moyo wangu. Napenda kufanya chenye ninachofanya. Kwa hiyo sitaki kujadili kwamba fulani atanionaje, nani atanionaje, hapana. Na ukitaka kuchelewa kwenye mambo yako, ni uwe unawaza watu. Kwamba fulani atanionaje, fulani atanionaje. Wewe fanya kwa kadri unavyoweza, yaani fanya kwa kujiachia, usitumie nguvu nyingi sana. Wewe fanya tu chochote kile fanya, na fanya, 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 fanya tena, fanya tena. Fanya mara nyingi kwa sababu ndio itakuwa unabaki na amani, unaweza kuwa na kitu ndani alafu kinakutesa, bora ukitoe. Kwa hiyo ambayo unaona kwamba unachukia na ninachofanya, kweli wewe ni mtu wangu wa karibu, wewe ni jamaa yangu, tulikuwa tuna maisha fulani huko nyuma, yalishapita hayo. Sasa hivi ni mtu mwingine na nafanya mambo mengine, na wala sina urafiki na wewe. Kwa hiyo usishangae hata ukinishangaa, kwa sababu mimi mwenyewe nakushangaa hayo maisha unayoishi mpaka sasa hivi nakushangaa. Kwa hiyo usishangae na wewe ukinishangaa mimi haya maisha naishi sasa. Kwa sababu maisha yangu unaoishi sasa wewe hatuingiliani wala hatusaidiani chochote. Na wala sitarajii kukuomba wewe hata mia. Kwa hiyo ni unabaki tu kama ni mtu tumejuana, unabaki hivyo, lakini sitarajii kuchukua mawazo.